Imani yangu inaniambia kwamba uko vizuri sana. Mambo vipi? Naamini kabisa uko poa. Dirisha la usajili linaenda kufunguliwa muda si mrefu na timu mbalimbali zinaanza kufanya sajili za kuingiza baadhi ya wachezaji wengine ambao ni wapya sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kujenga vikosi ambavyo vitakuwa ni bora kwa ajili ya kuendelea kupambania zile ndoto zao. Sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa tunaweza sema wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kucheza vizuri ni pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Huyu ni mchezaji ambaye amezaliwa Aprili 30 mwaka 1997. Ana miaka 27 hivi sasa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana, right winger huyo wa maana kweli kweli, akiwa na mali mguuni anafanya kila kinachowezekana. Mpaka sasa kwenye michuano ya CAF Champions League amecheza michezo mitano sawa sawa na dakika ameanza kwenye first 11 kwa asilimia 71 akiwa na average ya kucheza dakika 66 katika kila mchezo. Hajafunga bao hata moja, ana yellow card moja mpaka hivi sasa. Huyu ni mchezaji ambaye akiwa ndani ya kikosi ya Young Africans anakuofa kukupa vitu katika maeneo makubwa matatu tofauti. Anaweza kukupa kitu kama right wing ambayo ilikuwa ni main position wakati anasajiliwa ndani ya kikosi ya Young Africans, lakini chini ya Miguel Gamondi mchezaji huyu akabadilishwa majukumu na akaanza kucheza eneo la katikati kama central midfielder ama attacking midfielder, na mara nyingi amekuwa akitumika kama attacking midfielder, nyuma yake akicheza mtu kama Mudathir Yahya basi na Aucho, yeye anakuwa juu yao kwa maana anacheza kama nambari 10. Huku pembeni anatokea Maxim, pia anatokea na Stephen Kazizi, Okla Tutata Chama, najua anamaliza na Prince Mpumelelo mwana mfalme Dube, Kennedy Musonda au mchezaji Clement Mzize. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nitakukumbusha kwamba mchezaji amejiunga na kikosi cha Young Africans Julai 19 mwaka 2023, ndipo ambapo alijiunga na kikosi cha Young Africans, ambapo huyu mchezaji alijiunga kwenye kikosi kwa ada ya uhamisho. Kabla hatujafika hapo kwenye ada ya uhamisho, alijiunga na kikosi kwa kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Young Africans. Mwaka mmoja umemalizika mwaka huu ilivyofika Julai 19, na mwakani huyu mchezaji atakuwa anatimia ama anamaliza miezi yake 7 iliyosalia, na atakuwa anamaliza mkataba wake. So kwenye mkataba wake jamaa imesalia miezi 7 peke yake, na dirisha la usajili ndio ile hapa ambalo liko huru, dirisha dogo. Huu ndio wasaa wa kuuisha mkataba mchezaji ama kuongezea muda mkataba mchezaji. Lengo ni nini? Lengo ni kuendelea kulinda kile kilicho chako, lakini pia na kujitahidi kwa kiasi fulani hivi huyu mchezaji asije akasajiliwa na timu pinzani ambazo anashindana nazo. Mfano mzuri ni ndani ya klabu ya Simba hawana central midfielder mzuri kama ambavyo alivyo Pacome Zouzoua. Kwa akili ya Pacome Zouzoua jinsi alivyo, akikaa pale juu ya Jebora Fernandez Mavambo, akakaa na Yusuf Kagoma, atafanya vitu hatari sana kwa sababu ana hiyo brain na kuna watu ambao watafanya kazi iliyo nzuri. So ukiangalia tunasema macho yapo kwa watu wengi ambao yanatazama huyu mchezaji anaweza akaenda kwenye timu gani. Lakini pia wakati anasajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans, huyu mchezaji alikuwa na thamani kubwa sana, na kama Simba Young Africans wanahitaji kuendelea kusalia naye huyu mchezaji, maana yake wanahitaji kuuisha huo mkataba wake kwa sababu kubwa mbili. Moja, kama wasipomuongezea mkataba hivi sasa, kufika Julai, kufika mwisho wa msimu, mkataba wake utakuwa umemalizika na huyo mchezaji anaweza akaondoka kama free agent, lakini pia itawalazimisha Young Africans kumuongezea mkataba, wampe sign on fee ambayo inawezekana ikawa ni kubwa zaidi, ikasababisha mchezaji akaitia hasara timu ya kikosi ya Young Africans. Lakini sababu nyingine kubwa zaidi ni kuweza kuzidhibiti timu ambazo ni shindani za Young Africans zisiweze kumpata huyo mchezaji mwenyewe. So katika mazingira kama hayo, uongozi wa Young Africans umeanza kufanya kila linalowezekana kuhakikisha huyo mchezaji wanaendelea kusalia naye. Nimefanya mazungumzo na mtu ambaye yupo ndani ya kikosi cha Young Africans, mtu mzito ambaye hakuwa tayari nitaje jina lake hapa moja kwa moja, lakini amenieleza kinachoendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Na miongoni mwa vitu ambavyo amenieleza ni kwamba Vimeshafanyika vikao kadha wa kadha kwa ajili ya kumshawishi Pacome Zouzoua asaini mkataba mpya, na Young Africans wanalenga kumwongeza mkataba mwingine wa miaka miwili, kwa maana mchezaji huyu atumike mpaka mwaka 2027. Hiyo ndio lengo la Young Africans. Lakini mchezaji mwenyewe kwenye eneo la kusaini miaka miwili ana shida. Lakini shida imekuja kutokea wapi? Mchezaji anahitaji kulipwa mshahara wa milioni 35. Milioni 35 ndio mshahara ambao Pacome Zouzoua anauhitaji ili aweze kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Mshahara ambao uongozi wa Young Africans unaona kabisa ni mshahara mkubwa sana kwa yeye kuweza kupewa. Kwa hiyo wao wamesuggest kumpa mshahara wa milioni 25. Mind you, huyu ni mchezaji ambaye mshahara wake ambao anapokea kwa mwezi ni milioni 18. So anahitaji mpaka milioni 35. Ametoa wapi hiki kiburi? Kiburi amekitoa kwa wachezaji kadhaa akiwemo mtu kama Stephen Aziz ambao kimsingi analipwa milioni 30. So anaona anafanya kazi kubwa sana kuliko Stephen Aziz, so na yeye anahitaji kulipa milioni 35. Uongozi wa Young Africans hauko tayari kutoa kiasi hiko kikubwa sana cha fedha, uko tayari kumpa milioni 25. Bado kuna vuta ni kuvute kubwa sana kati ya uongozi wa Young Africans pamoja na Pacome Zouzoua. Lakini kwa mujibu wa chanzo changu cha habari kimeniambia kwamba mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao utapigwa tarehe 19 ya mwezi wa 8, ya mwezi wa 12 ya mwaka 2024, kutakuwa na kikao kingine ambacho kitamuhusu Pacome Zouzoua, Engineer Hersi pamoja na GSM kutafuta uwezekano wa kuboresha maslahi yake na deals nyingine ambazo zitakuwa zinatokea nje ya Young Africans, kwa maana either anaweza akawa balozi wa madili ya GSM, anaweza kuwa balozi wa madili mengine ambayo kimsingi ukiunganisha zile fedha zote zinaweza zikawa zinafikia hiyo milioni 35 ambayo yeye mchezaji anahitaji. Na Pacome Zouzoua wakati anakuja ndani ya kikosi ya Young Africans, thamani yake ilikuwa inafikia euro 100,000, ambao kibongobongo unaweza ukawa unazungumzia kama milioni 300 na, lakini thamani yake imeshuka. Sasa hivi unazungumzia thamani ya Stephen, ya mchezaji huyu ni euro 50,000, ambao kibongobongo ni sawasawa na milioni 124 laki tatu kumi na tano elfu. Hiyo ndio thamani ya huyu mchezaji. To be honest, sio thamani kubwa sana kwa kipindi hiko. So nakumbuka kwamba kama Young Africans hawatompa mkataba, manake anakuwa ni free agent, atakuwa anatafuta namna sasa ya kupata timu nyingine ambayo anaweza kuichezea. Lakini kwa kile alichokionyesha Tanzania, I hope so hawezi kukosa na timu ya kuchezea kwenye ligi kuu Tanzania bara, lazima ataipata timu. Labda wasiwasi wangu ni kwamba anaweza asipate labda timu ya kumlipa milioni 30. Lakini kumbuka si Pacome Zouzoua anayezungumza. Anayezungumza ni agent wa mchezaji, ambaye huyo agent si mwingine bali anaitwa Zambro Sports. Zambro Sports ndo yeye ndo agent wa mchezaji. Ni agent pia wa mtu kama Jean Shalawa, ni agent wa mtu kama Chamou Karaboue, ni agent pia wa mchezaji kama Eric Traore, alikuja Azam akaondoka. Ni agent pia wa mchezaji anayefahamika kama Anthony Trabita ambaye yupo kwenye kikosi cha Singida, lakini pia ni agent wa Andrew Asile ambaye naye pia yuko pale Singida. So unaona kabisa ana influence kubwa huyu jamaa, anaweza akamtoa mchezaji kumpeleka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambapo kuna wenzie kama Chamou Karaboue pamoja na Jean Shalawa ambao wote wametokea kule Ivory Coast. Mpaka sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara, huyu Pacome Zouzoua amefunga mabao 3 akiwa na assist 1, amehusika kwenye mabao 4 huku akiwa na yellow card 1 kwenye michezo 10 sawa sawa na dakika 533. Ni juu ya Young Africans kuamua je, mchezaji abaki ama waamue kutemana naye. Naitwa Almachius Boniface Kanyasa, asante and bye bye.